Na taarifa tulizonazo ni kwamba Mozambiki kwa sasa hivi ndio wanalidi kwa Afrika kwenye mradi wa aina hii. Tutakapofikia majadiliano vizuri na tukafikia hatua za utekelezaji, Tanzania tutaongoza kwenye mradi huu, kwa sababu wa kwetu ni mkubwa zaidi kuliko ule wa Mozambiki. Lakini uvumbuzi wa gesi Mozambiki wana nyingi zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo nihimize tena wizara na watafutaji wale wanaotafuta gesi na mafuta waongeze nguvu kutafuta gesi nyingine kubwa zaidi, hasa kwa sababu gesi yetu ina sifa zote zile ambazo wawekezaji wanazihitaji. Inaitwa sweet gas. Kwa hiyo ile sweetness tuendelee kuitafuta na tuongeze ili uwekezaji na wenyewe uweze kukua zaidi. Aidha, kama nilivyosema hapo awali, uwekezaji kwenye mradi huu unatarajiwa kugharimu takriban shilingi trilioni 70. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika katika nchi jirani, 10% ya kiasi hiki ambacho ni takriban shilingi trilioni 7 hutumika ndani ya nchi katika kipindi ambacho mradi unajengwa. Hiki ni kiasi kikubwa kuingizwa ndani ya nchi yetu. Lakini kiasi hiki kitatumika katika ununuzi wa bidhaa na kutoa huduma za ndani ya nchi. Hizi ni pamoja na huduma za usafirishaji, ukodishaji wa mitambo, chakula, ulinzi, vifaa vya ujenzi, malazi, bidhaa za mafuta, mawasiliano, forodha, afya, lakini pia bima. Kwa hiyo Watanzania kuna fursa pana hapo ya kujipanga na kuweza kutumikia vizuri mradi huu. Katika kipindi cha ujenzi wa mradi ambacho kitakuwa kati ya miaka 4 hadi 5, jumla ya ajira amezitaja waziri hapa, tunategemea watu kama 10,000 wataajiriwa kipindi hicho, lakini wakati ujenzi ukikamilika idadi ya watu itapungua, na ndio maana timu yetu, wataalamu wetu wamekuja na fikra ya Special Economic Zone ili watu wasipungue, waendelee kukaa katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa ni matumaini yangu kwamba viongozi wakuu wa mikoa na timu zenu, nanyi mtakwenda kujipanga vyema kupokea mradi huu. Mtakwenda kuwapanga vyema vijana wetu ili watumikie mradi huu. Zuri ni kwamba waziri amesema tutajenga chuo pale Lindi ili kufundisha vijana wetu Lindi na Mtwara ujuzi utakaotakiwa katika mradi huu, na wenyewe mkajipange vizuri, muidentify vijana mapema, toa ushirikiano wote kwa wizara ili mradi uende vizuri.